Mimi sikuwatuma manabii hao.
Verse 21, I have not sent his prophets.
Unaona Mungu anakataa manabii hapa.
So God says he rejects the prophets.
Anasema mimi sikuwatuma.
He says, I did not send them.
Hivi unaonaje siku unaingia kwenye lango la mbinguni,
Just imagine when you enter that day in heaven
alafu unasema Bwana ulisema nami?
and you say, Lord, you spoke to me.
Anasema mimi sikusema na wewe.
I did not speak to you.
Nilizungumza na wewe wapi?
When did I speak to you?
Uliishi maisha ya dhambi
You lived a life of sin.
na siku moja ukasikia sauti ikisema,
And one day you heard a voice speaking,
kuanzia leo nimekuweka wakfu mwanangu.
today I have consecrated you.
Yule aliyesema amekuweka wakfu
The one that spoke to you wasn't me.
si mimi. Anatokea Bwana na mapembe.
And someone with horns comes.
Anasema haukusoma kwenye andiko
Didn't you read the word?
ya kwamba shetani naye
That the devil also
hujigeuza kuwa malaika wa nini?
transformed himself?
Nilikuwa mimi Bwana.
It was me.
Kwa hiyo karibu sana mwanangu.
Welcome, my son.
Mimi niache Bwana, naenda kwa Yesu.
No, leave me. I'm going to Jesus.
Asema hapana, mimi sipokei watu wenye viburi.
No, I don't receive people who are stubborn.
Watu waliotukana wachungaji wao.
People who spoke badly to their pastors.
Watu waliodharau wachungaji wao.
Those who despised their pastors.
Watu waliojiona ni manabii kuliko wale niliowaweka kwa ajili yao.
Those who saw themselves greater prophets than the ones who I put them under.
Sikujui kamwe, sikujui.
I never knew you.
Anasema mimi sikuwatuma manabii.
He says, I never sent the prophets.
Kuna manabii wametumwa na nani?
They are prophets. Who has sent them?
Sasa wanatumwa ili iweje?
So why are they being sent?
Ili kuleta fundisho.
To bring a doctrine.
Ili kuleta fundisho
To teach a doctrine
litakalosababisha watu kumwacha Mungu.
that will make people to draw away from God.
Anasema lakini walikwenda mbio.
But they were running.
Maana yake hawa manabii walikuwa na juhudi.
It means that they were diligent, those prophets.
Walifanya kazi kwa juhudi.
They work hard.
Na walipoonekana mbele ya jamii walikuwa wanaonekana wanafanya kazi kweli kweli.
And before people, they seemed hardworking.
Lakini mimi sikuwatuma.
But I did not send them.
Ndugu zangu, nataka niwaambie leo,
My friends, I want to tell you,
kuna watu wako chini ya hili jua
there are people under the sun.
wanajiita watumishi wa Mungu,
They call themselves servants of God.
lakini Mungu hawajui.
But God does not know them.
Mungu hajawatuma.
God has not sent them.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana
So be careful
ili kujua ni nani aliyetumwa na Bwana.
so that you can know who is the Lord's servant.
Maana Mungu anasema hivi, walikwenda mbio,
Because the Lord says they ran.
sikusema nao,
I did not speak to them.
lakini walitabiri.
Yet they prophesied.
Mungu sasa sikuambia mimi, lakini walitabiri.
I have not spoken to them, yet they prophesied.
Nani aliyewafanya watabiri?
Who made them prophesy?
Nani aliyewafanya watoe unabii?
Who made them prophesy?
Ikiwa Mungu hajasema nao.
If God has not spoken to them,
Si kila anayetabiri, si kila anayetoa unabii ametumwa na Mungu.
not everyone who prophesies, not everyone who gives prophecies has been sent by God.
Lazima uwe makini
You must be careful
katika jina la Bwana.
in Jesus Christ.
Nimesikia walio yasema
I have heard what they have said.
manabii wanaotabiri uongo
The prophets who prophesy lies in my name, saying, I have dreamt, I have dreamt.
kwa jina langu wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Yaani ndoto yoyote unayoiota,
Any dream which you dream,
nirudie tena,
let me repeat this.
akiwa sio Mungu
If it's not God,
na ukaenda kuambia watu ulichokiota.
and you start telling people what you dreamt,
Na ndio maana hatutakiwi kuwa wepesi
that's why we are not supposed to be quick
wa kuzungumza tulichokiona,
to speak what we saw.
kwa sababu ukizungumza kitu
If you speak something
kisicho cha Mungu, Bwana anakuona na mara moja unageuzwa
that is not of God, the Lord sees you. And automatically you're changed.
kuwa nabii wa uongo,
You are seen as a false prophet.
kuwa nabii wa uongo.
You are a false prophet.
Kwa hiyo tuna manabii wengi wa uongo kanisani
So we have many false prophets in church
ambao hawakutumwa na Mungu,
who are not sent by God.
lakini shetani ameingia kwa njia ya ndoto,
But Satan used the dream as a means
amewapa fundisho la uharibifu.
and has given them a doctrine of destruction.
Wanaua watu taratibu,
And they start destroying.
wanaua watu taratibu, Wanaua watu taratibu.
They start harming people.